Unaangalia Juu Media.
Baada ya kuchimba kisima hichi kufanya kumwaga maji, lakini kikaonekana kwamba hichi kisima maji hayapo, inaonekana kwamba yalipotea kwenye kevu. Wakaamuru kwamba tuchimbe kisima chengine ambacho kisima cha pili kiko hapa mbele salama kwa matumizi ya binadamu, mifugo pamoja na umwagiliaji. Tulipochimba kisima cha pili tulikuta kwamba chumvi ni kubwa mno. Baada ya vipimo vya awali, vya katikati na vipimo vya mwisho, tukafanya pumping test, kuya test maji yetu. Ilipokuja inaonekana kwamba maji yalikuja katika kisima chetu, yalirejea. Kwa hiyo tukapata maji safi na pure kwa ajili ya matumizi ya binadamu ambayo yana viwango taka. Kwa hiyo kisima hichi kina maji tamu, na kisima kile pale tumekifelisha kwa sababu huko Ruvu waligundua kwamba maji tamu yapo, lakini ni kuanzia mita 12 mwisho 15, na tumepata. Kwa hiyo maji ni mazuri na salama kwa ajili ya matumizi yote ya binadamu.
Ni bora wakiweka wazi kwamba hii kazi ina muda gani, kwa sababu ni lazima kwamba wamefanya tathmini zao. Baada ya kufanya hivi, lazima wana tathmini zao za kuona inaishia lini.
Hizi activities ziko mbili tofauti. Activity ya kwanza ni kutafuta mkandarasi achimbe kisima akamilishe. Baada ya hapo watu wazao watoe ripoti, kwa sababu hatulipo mpaka watu watoe ripoti, kwa sababu ndio wenye kuhusika na maji. Baada ya kutoa ripoti yao kama kazi imekamilika, hatua ya pili sasa ni kuandaa mchoro wa kusambaza maji katika maeneo ya kilimo, ufugaji na sasa hatua ya pili sasa ikikamilika, hello? Tangazo tenda. Sheria ya mradi lazima tangazo tenda. Tenda watu washindanishwe, atakayeshinda tenda baadaye mkataba ni kwa mwanasheria mkuu wa serikali, utakaporejea sasa ndio tuendelee na kazi. Kwa hiyo hii ikikamilika tu na kukabidhiwa mchoro, sawa, hatua pili inaendelea. Cha msingi ni tenda tu kutafuta mwanasheria mkuu ili kazi iende kwa haraka sana.
Kitaka kujua kwamba je, ndio uwezo wa mradi au tukienda deep zaidi tutapata hiyo salinity au ni kwamba maji hapo yameshatosheleza.
Kabla ya uchimbaji wa visima kulifanyika tafiti na lengo lilikuwa ni kupata visima zaidi ya viwili, lakini wataalamu waliokuja kufanya tafiti walifanya katika maeneo mengi, lakini hapa ndipo walipogundua eneo hili na eneo la Maziwa Ng'ombe ndio ambalo waligundua kama tungeweza kupata maji, lakini katika ile ripoti ikaeleza kwamba kwa hapa tusizidi mita 15. Tukizidi mita 15 tutapata maji, lakini ambayo yatakuwa yana kiwango kikubwa cha chumvi. Kwa hiyo si uwezo wa mradi, mradi ulikuwa na uwezo wa kufanya visima vingi zaidi, lakini kwa sababu mradi uko kwenye maeneo haya na wakafanya utafiti katika maeneo haya, maeneo kame, na visima hivi ndio vikagundulikana na hapa, lakini masharti yao katika ile ripoti wakasema usizidi mita 15, ukienda chini zaidi utapata maji ambayo yatakuwa yana kiwango kikubwa cha chumvi.
Wananchi, lini mradi huu utakamilika na wananchi waweze kufaidika?
Awali ni huyu mkandarasi wa mwanzo tayari yuko mbioni kukamilisha hii kazi yake. Kazi inayoendelea sasa baada ya kusha kuchimba na wataalamu wazawa wakatupa taarifa kwamba maji yana ni kiwango gani yaliyopo yale maji na wamekwenda dipu kiasi gani, na kujua kwamba mashine itakayoingizwa humu itakuwa na uwezo gani kulinganisha na kisima. Ndio kazi ile nyingine itaanza ya kujenga mnara pamoja na uwekaji wa hiyo mashine na kusambaza. Sasa hilo litakamilika mara baada ya, kama nilivyowaambia, watu wazawa ambao ndio wataalamu wa jambo hili watakapokamilisha hiyo michoro, lakini vile vile kazi ya tenda ya kumpata huyo ambaye ataendelea kazi nyingine inaendelea.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.